Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu yangu katika mwendelezo wa vipindi vyetu, vipindi ambavyo huwa tunajaribu kukaa darasani na kusoma, vipindi ambavyo huwa tunakwenda katika taratibu ambazo utatakiwa wewe kujua maisha yako na pia kuangalia kesho akhera yako. Sasa ndugu yangu mpenzi, leo nitaendelea na hiki kipindi changu ili kuweza kukupa elimu uweze kupata manufaa katika hii dunia na kesho akhera uweze kuwa umekwenda hali ya kuwa umefanikiwa. Ndugu yangu, unahitaji mapumziko. Mapumziko unahitaji raha. Raha uipate duniani na raha uipate kaburini, pia raha ya mwisho uipate kesho akhera. Hapo ndio utakuwa unasema mimi nimefaulu. Lakini leo duniani shida. Tena shida yenyewe ni shida kweli kweli. Una dhiki, mawazo, misukosuko, mitihani. Unajenga mwisho unakuwa na roho ya chuki. Unakuwa unachukia maisha yako, unakuwa unachukia watu wengine. Aliyefanikiwa yoyote unamuona unamchukia. Mtu akiwa anafundisha anatoa elimu namna hii, wewe ushakata tamaa, basi unachukia, unakasirika. Sema muongo, huyu anasema nini hii? Sasa ndugu yangu mpenzi, kwa siku ya leo ninataka nikupe kadarasa kadogo. Wengi mnakuwa mnaisikia njia panda, yani njia mbili zile zinazokuwa zinakutana. Sasa pale katikati. Na wengi mmekuwa mmewahi kushuhudia maajabu mengi. Wako waliowahi kushuhudia wanakuta vipande vya nazi pale zimevunjiwa njia panda. Wako waliowahi kukuta mayai viza pale yamevunjwa. Wako waliowahi kukuta matalasimu yametupwa pale njia panda. Wako wakati wa kiangazi waliowahi kukuta pale pana maji mengi. Watu wamekoga pale njia panda. Sasa unajiuliza maswali, na ndani ya njia mle unakuta kuna vitambaa cheupe au chekundu au cheusi. Lakini sasa mtu anajiuliza kwamba kwa nini inakuwa ni njia panda? Halafu njia panda yenyewe sio njia panda kwamba haya ni mabarabara makubwa yale yanayokutana. Hii inatoka huku barabara fulani inakutana labda Karume na Kawawa, pale katikati kuna mataa. Hapana. Ukikuta sana katika njia panda kama hizo ni nazi ambazo zimekwisha andikwa mambo uturi ule. Lakini njia panda ninazozizungumza leo mimi ni njia panda hizi za pembeni ya mji ambako agharabu utaona anapita mtu mmoja, wawili, watatu, wanne. Hizo ndio mahususi. Hizo ni ndio njia panda haswa. Hizo njia panda hizo zina mambo mawili kati ya hii moja. Ima zina mafanikio, ima zinaweza zikakuangusha. Zinakuangusha kwa namna gani? Watu tumegawanyika katika daraja nyingi. Wako watu wa hali ya chini. Hawa watu wa hali ya chini unakuta akipewa kafara anaambiwa aende pale njia panda. Ima wale wa hali ya juu unakuta ameshavuka hiyo level sasa, anavyoanza anaanza njia panda, anakoga, anatupa, anafanyaje pale huwa pana mahudama, pana maajabu usiyoyaona kwa macho. Basi huwa anaambiwa anakwenda katika ile njia panda za mabarabara makubwa ambako kuna wakataa. Na kuhakikishia yule mtu anaweza akavua nguo, akakoga, akafanya, akaondoka pale, gari za huku zimesimama, za huku zimesimama, za huku zimesimama, za huku zimesimama, hali ya kuwa taa zinaruhusu. Huo ni muujiza mkubwa sana. Ni nani anayefanya hivi? Ni viumbe, tena viumbe wakubwa. Wale viumbe wenye kuweza kukuleta wanatoka katika mapango, mashimo makubwa, anakuja pale anasimamisha pande nne zote kwa ule utukufu na tiba ambayo utakuwa umepata kwa wataalamu kama kina Jureji. Unapata tiba nzuri, unapata dawa ambayo kwamba hii ni dua ambayo wewe ukifanyiwa dua hiyo, wewe kila yule kiumbe anakuwa ni dhalili, anakuwa dhaifu. Mara nyingi nimewahi kuwasikia watu fulani wa Pemba wakiwa wanazungumzia habari ya mtu mmoja Mombasa kwamba yule mtoto wa Sharifu, Sharifu ni mkubwa sana, ndio anayefanya mambo haya. Basi baada ya kusha kuzungumza hivyo watu wamekimbilia sana kwake, lakini pana siri kubwa sana ndani yake. Tuache hilo, hilo litakuja katika somo jingine, ni kwa sababu hilo nazungumza na wale watu wakubwa ambao wamekushafanikiwa. Wewe ndugu yangu ambaye bado ndio unaanza maisha, unahitaji mafanikio, tumia njia panda ndogo kwa ajili ya mafanikio, sio kwa ajili ya kudhuru viumbe. Kwa sababu hii njia panda hasa hasa ukijua historia yake, usiku ndio wachawi wanafanya vikao vyao katika hizo njia panda, wanazungumza mambo yao, Wanajadiliana katika mambo yao. Sasa wakati huo wao wanakuwa katika hizo njia panda wanafanya hayo mambo, kuna hudama mmoja ambaye anakuja miongoni mwako na wewe mnakuwa wawili tayari, mnaidhoofisha ile nguvu ya hao, halafu mnafanya mambo fulani ambayo huwa yako pale. Matokeo yake inshallah biidhnillah, kuna dua ambazo inatakiwa uzifanye na nyuradi ambazo unatakiwa uzifanye ndani ya masiku kadhaa, hali yako ya maisha itabadilika, itakwenda inabadilika siku hata siku. Sikwambii ni ghafla tu kwamba unakutana na gunia la fedha, unakutana na sanduku limejaa dhahabu au almasi. Hapana, maisha yako yatakuwa yanakwenda siku hadi siku, yanakwenda yanapanda, yanakwenda yanapanda, mpaka utakapofika hatua ya mwisho ndio utaambiwa uende barabarani sasa, yanakopita magari, yanakopita nini. Hivi ndivyo utakavyofanya. Kwa hiyo njia panda hii kwa mafanikio iko namna hiyo. Ima katika njia isiyokuwa mafanikio, mimi napenda tu nikushauri kwamba inabidi nitaandae somo jingine la kuweza kukufahamisha madhara, kwa sababu mtu anayekupiga kipande chake katika hizo njia panda, we hutoboi wala hutoki. Ni lazima kitakupata na kitakutikisa na kitakupa misukosuko mikubwa sana. Somo lake ni refu. Nimependa nilidokezee dokezee tu hivyo. Yule ambaye atataka kuniuliza maswali, kwa sababu mimi hapa nafundisha, anifuate DM ili aweze kuniuliza. Kwa hiyo tutaendelea na vipindi vyetu kama ilivyokuwa kawaida. Mpaka hapo nazungumza, nasema karibu tuendelee katika vipindi vingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.